VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ndugu wapenzi watazamaji kutoka VibrationTV popote mlipo duniani, leo ni moja kati ya siku ambazo nitakwenda kufanya uchambuzi baina ya wasanii wawili ambao walikuwa ni tishio na walikuja kwa kasi kubwa sana kwa hapa jijini, ambayo vitu ambavyo hatukuvizoea na hatujawahi kuviona siku za hivi karibuni. Na hivi ninavyozungumza mimi na wewe, Stasha pamoja na Joyless sio watu tena wa kambini Nyarugusu, kwamba siku za hivi karibuni watachukua usafiri wa kurudi Burundi kwa sababu vitambulisho vyao vinawatambulisha kama ni Warundi. Sina uhakika na hilo, lakini vitambulisho vinadai kwamba wao ni Warundi. Kwenye mic ni GKG Professional, kwa nyuma kamera nikiwa na director Dos, moja kati ya director wangu ambao ni special sana. Kama ni wako wa kwanza, hakikisha umesubscribe, like na comment, ili moja kati ya family members wa VibrationTV. Leo nakwenda, kwa nini nimezungumza hivi? Nakwenda kuzungumza kwa sababu tunaelewa kwamba Malkia alikuwa ni mmoja kwetu kambini Nyarugusu ambaye alikuwa ni Malkia Zuu, malkia wa Wabembe, malkia wa muziki wa Kibembe ambaye alikuwa ni tishio kwa kiasi kikubwa, ambaye ni Dogo Zuu. Na tulikuja kuona mpinzani wake ambaye alikuwa ni Stasha OG ambaye alifanya kazi kwa muda mfupi na alifanya kazi ambayo ilieleweka, kazi ambayo ilitembea mtandaoni visivyokuwa kawaida. Na rudi nyuma kidogo, kitu kama hichi nilio kizungumzia siku za nyuma, lakini leo nakwenda kuwakumbusha kwa sababu Stasha OG hatutakuwa naye kuanzia muda huu na kuendelea, kwa sababu atakuwa ni mtu wa Burundi. Kama atakuwa anafanya kazi kule Burundi, basi itakuwa ndio hivyo, lakini hatakuwa naye kwa hapo chini. Dogo Zuu aliachia sio kwa ubaya, alafu Stasha akaja kuachia ngoma yake ambayo nadhani hata wewe mwenyewe unaifahamu, lakini tufanye kama vile kukumbushana kitu kama hichi, kwa sababu sidhani kama kitatokea tena kwa hapo chini. Mwendo wa Stasha sasa hivi ni mwendo mkali sana. Sidhani kama kuna msanii mwanamke tofauti na Dogo Zuu ambaye anafaa kulinganishwa na Stasha. Vile vile tulikuwa na Bimdada Huba, mmoja wetu wasanii ambao wa kike walikuwa wanafanya poa, lakini Huba ni kama vile ameshuka viwango kwenye gemu ya muziki kwa sababu hayupo sana tena kwenye muziki, anakuwa yuko busy na mambo yake binafsi. Muziki unakuwa unamchukulia, anakuwa anachukua kwa asilimia chache sana, lakini wapo damu changa ambao ni Dogo Zuu pamoja na Stasha OG, bila kumsahau Joyless, mmoja kati ya wasanii ambao wamesimamiwa na Dick Real, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuza wasanii wengi sana, mujibu wa maneno ya Dick Real. Nikirudi nyuma siku za nyuma, alidai kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao alikuza wasanii wengi sana, wamekuwa kwenye mikono yake na wasanii wengi hawatambui thamani yake. Huenda hao ambao amewakuza hao wasanii wawili wa kike watakwenda kutambua uwepo wake, lakini vile vile ana manunguniko makubwa sana na kusema kwamba kwa kupoteza wasanii wake wawili wa kike ambaye ni Joyless na Stasha OG atabaki mpweke sana, kwa sababu ni watu ambao alikuwa anafanya nao mazoezi, alikuwa anaishi nao ndani ya muda mrefu, alikuwa ashazoeana na wamesapotiana kwa vingi sana. Vile vile Malkia Zuu naye anajipanga kuachia kazi nyingine siku za hivi karibuni, kaeni mkao wa kula, huku Stasha akifanya maandalizi ya kurudi nchini Burundi, lakini atakuwa Burundi, atakuwa anafanya kazi zake ambazo zitakuwa zinamtambulisha huko huko kwamba yuko pamoja nasi na atafanya vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinahusisha muziki hapa nchini, kwa sababu bado yeye ni mtu wa kambini Nyarugusu, ijapokuwa atakuwa naye atakuwa ni mtu ambaye atahamisha makao ambaye atakwenda kuishi Burundi, lakini mujibu wa Dick Real anadai kwamba msanii wake Stasha OG ataendelea kufanya kazi na kazi zake zitakuwa kama za hapa kwetu Checheni, na maana atakuwa anatoka Burundi kuingia Checheni kwa ajili ya kusupply kazi, ya kufanya kazi ili azidi kukuza kipaji chake na azidi kuitambulisha muziki wake kwa hapa kwetu Checheni. Ya narudi upande wa Kirui Bisoshi ambaye mmoja kati ya msanii wao ambaye anayetambulika kwa jina la Janjanesto, sasa hivi ana official account yake na anafanya vizuri. Alikuwa kuachia ngoma yake ya Michwe ya Chika, Michwe ya Chika, moja kati ya kazi ambazo zimefanya vizuri na zinatembea vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Vile vile Malkia Zuu naye ana jambo lake ambalo ameliandaa, kama unazungumzia kwenye mitandao ya kijamii nadhani unaelewa nini ambacho kinaendelea upande wa Kirui Bisoshi. Na vile vile Nyago Man ametangaza kwamba siku ya Valentine Day ni moja kati ya siku ambazo atafanya vitu special sana, vitu vya kitofauti, kwamba atakuwa na jambo lake siku ya Valentine Day. Nitakujuza siku tukipata nafasi ya kukutana na Nyago Man mambo mengi sana, na baadhi ya maswali ambayo tunajiuliza majibu yake yapo kwa Nyago Man GM, moja kati ya wasanii ambao wanautambulisha muziki wa kempu kwa asilimia kubwa. Wanautambulisha muziki wa kempu nje ya kempu, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wameshatoka hapa kempu kwenda kuutambulisha nje, na maanisha Dar es Salaam na nchi zingine za mbali tofauti na mji mkuu wa Tanzania, au sio bana? Kwenye mic ni GKG Professional Amani, ulikuwa nami mwanzo mwisho ukisikiliza mambo mengi ambayo nimekwenda kuyazungumzia kuhusiana na wasanii kadha wa kadha, lakini checkpoint na lengo kuu ya kuzungumza yote ilikuwa ni kuhusiana na wasanii wawili wa kike ambao waliutambulisha muziki wa kempu kwa asilimia kubwa, ikiwemo ni Stasha pamoja na Joyless, mmoja kati ya wasanii ambao wa kike ambao walifanya vizuri, na kama ni mmoja kati ya mashabiki zake hakikisha umezungukia kwenye ukurasa wao wa Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel. Vile vile usinisahau mimi ambaye niko mbele ya screen yako kama GKG Professional ya hakikisha unazungukia kwenye ukurasa wa Instagram ya VibrationTV ili uwe mmoja kati ya watu ambao wanapata taarifa kwa uharaka zaidi. Na sina mengi ya ziada.
VibrationTV.
Burudani masikioni pako.